Info Channel. Subscribe now.
Sawa, Anko Zumo, tuanzie kwenye idea hili jambo ambalo liliweza kusimamiwa na Steve pamoja na jopo lake zima kuhakikisha linatimia kwa siku hii hapa ya leo. Unadhani ina umuhimu gani kwenye tasnia yetu?
Ni idea nzuri tu, idea nzuri ambayo inafanya watu tukumbuke tunapokwenda, tukumbuke tulipotoka na tujue kama na sisi tutakufa kama wenzetu yani. Kwa hiyo idea ni nzuri tu ndugu yangu.
Okay. Ili jambo ambalo limefanyika hapa, picha za baadhi ya watu ambao wameichonga barabara kwenye tasnia nzima kwa ujumla, nini ambacho umekiona ama nini ambacho umekikumbuka kuhusiana na hawa ambao wameichonga barabara ambayo leo hii mnaitumia pia kwa uzuri?
Kwa ufupi nimekumbuka ndugu zangu na alama ambayo walioiacha kulingana na kazi ya tasnia ambayo walikuwa wanaendelea, walikuwa mahiri, walikuwa wapo vizuri sana. Kwa hiyo hicho tu. Na kuwaombea.
Ni yupi kati ya hawa ambao alikuwa na mchango kwenye kile ambacho anachokifanya mpaka kuingia na kuanza kukifanya kwa hii leo?
Wote wana mchango. Unajua mchango sio mtu mpaka akupe hela au kupeleka kwenye media. Mchango ni mtu kile anachokifanya wewe ukakiona ukakiiga. Kwa hiyo mimi nasema wote, wote. Waigizaji, wanamuziki, wana michezo, viongozi, watangazaji, wote wanahusika katika sisi kutupeleka mbele.
Kwa Kanumba ni kipi ambacho ulikichukua?
Kwa Kanumba, umahiri wake wa kazi na jinsi ya kuigiza ndio tunaendelea kumwangalia na tunaigaiga hivyo hivyo.
Natamani hili liwe ni muendelezo, na kwa nini?
Ya, natamani liwe ni maendelezo kwa sababu linatukumbusha kwamba japokuwa tupo duniani lakini ipo siku tutakufa ndugu yangu. Yeah.
Sawa, tugeukie kwenye kile anachokifanya Anko kwenye upande wa sanaa. Hongera kwenye kufanya vizuri pia kwenye tamthilia ya Jua Kali.
Asante sana, asante sana.
Yeah, na tuzungumze pia kuhusiana na familia yako ambayo na yenyewe inafanya kile ambacho Anko anakifanya. Ugumu gani ambao mnakutana nao kwenye kazi zenu?
Ugumu unakuwaga tu labda kulingana na jinsi unavyotaka kufanya kazi, kama labda tuseme inategemea, kama ni tamthilia hakuna ugumu, tunaendelea kufanya, lakini kama ni kazi zetu za kawaida kawaida, jinsi ya kutunga, leo nitatoa nini, leo nitaandaa kitu gani, hivyo yani ndio ugumu unakuja hapo. Ukipata idea unaruka nayo.
Shabiki wa timu gani?
Yanga.
Familia nzima.
Familia nzima Yanga.
Zile za mai ambazo anakuwa anazifanya kama utani kwa mtani, nani ambaye aga anazitengeneza? Ni yeye mwenyewe ama familia inakuwa inahusika pia?
Familia nzima inahusika. Huyu kasema hili, huyu kasema hili, maneno tunachanganya, tunampa anaruka nayo.
Mapokezi yake yapoje huko nje?
Mazuri, mazuri. Kwa upande wa watu wanaofungwa watanuna, wanaoshinda watafly. Kwa hiyo yapo vizuri, wanaona. Pila kisha tu nakimbia kwenye account, unajua kuna kitu gani kimefanyika.
Sawa, kinachokuja kutokea kwenye familia ya Anko Zumo kupitia tasnia ambayo mpo na mnaitumikia kila siku ni kipi
Naam, hebu uliza tena.
kinachokuja kutokea kwenye familia ya Anko Zumo?
Bado kipo jikoni, kipo jikoni, wataona. Bado tunaandaa kipo jikoni, nafikiri watu wengi sana wanapenda kusema kipo jikoni, jikoni. Wataona.
Sawa, tamthilia ya Jua Kali unafanya vizuri pia.
Asante sana rafiki yangu. Fanya vizuri kama mnavyoona.
Unaizungumziaje ushiriki wake wewe kama Anko Zumo mule ndani ukiwa kama Idi?
Nashiriki vizuri. Tunafanya kama tunavyofanya na story ya moto. Na inakuja, yani watu waendelee, mambo nasema kila siku wanasema ndo kwanza inaanza, ndo kwanza inaanza, mambo yanakuja. Maswali yote unajiuliza watapata majibu yake.
Lamata ni mtunzi wa namna gani kwa upande wako kati ya wale ambao ushakutana nao na kufanya nao kazi?
Ya tofauti ambayo nimeona kwake mara nyingi sana ni mtunzi wa vitendawili ambavyo anaweza akaona akaweka kitu ukasema baba kitaishia hivi, unakuta kimeishia hivi. Na kile ndio maana kitu ambacho tunachokitaka, yani hatutaki kwamba itaishia hivi kwa tusubiri tu lini itaishia hivi. Sisi tunasema itaishia hivi, alafu yeye anakuja na yamaliza hivi. Kwa hiyo kuna tunapata kitu kipya kabisa.
Ilikuchukua muda gani kuja kumuelewa? Kwa sababu pengine ushazoea kufanya kazi kawaida kawaida na watu wengine, lakini kwake umeona kuna utofauti mkubwa. Ni kwa muda gani iliweza kuchukua kuweza kuelewa lengo lake, lakini pia kile anachokihitaji?
Kazi mimi siwezi kusema nimechukua muda gani kumuelewa, kwa sababu yeye ndio alinifundisha kazi, ni mwalimu wangu, kwa sababu mimi sijawahi kufanya tamthilia yoyote, sijawahi kufanya movie yoyote. Nimeanza kurupu kutoka Instagram kwenye vichekesho vifupi vifupi dakika moja, nikaingia katika Instagram nani, katika Jua Kali. Basi kuishi naye.
Yeye ndio aliona kuna kitu.
Yeye ndo kaona kuna kitu, kwa hiyo ndo kanitengeneza.
Ilikuwaje mpaka mkakutana na Lamata kuanzia hapo, yani akakupa nafasi ya kuweza kushiriki kwenye Jua Kali?
Aliniona Instagram, kwa akaniita akaniambia kuna tamthilia tufanye. Basi tukafanya.
Ulichukuliaje kwamba nitaweza? Maana nishazoea huku Instagram tu kwa watu wangu fulani baadhi comedy ambazo nazitengeneza, je, huku nitaweza?
Mara kwanza niliogopa kwa sababu nafanya na wasanii wakubwa ambao mimi nilikuwa shabiki yao, sasa hivi nakuwa msanii mwenzao, kwa hiyo nilikuwa na hofu kweli. Nikahisi kama nitakuwa siwezi, lakini bahati nzuri Mungu kasaidia nimeweza ndugu yangu.
Kuna mwingine anaweza akawa anafanya kwa sababu ya pesa, kuna mwingine anaweza akawa anafanya kwa sababu kitu anakipenda. Inakuwa ugumu gani kukamilisha kile ambacho Lamata anakuelekeza?
Inanijia ugumu. Kwa sababu vitu ambavyo wananiambia nikamilishe sio vigumu. Kwa hiyo hamna ugumu wote. Mimi naona kazi kazi tu rafiki yangu. Asante sana.
La mwisho kwa Steve.
Nimpongeze jambo zuri. Steve namfahamu, ni mtu ambaye anakuwa na fikra nzuri sana, yuko vizuri sana. Yaani kuna siku moja mimi nilistaajabu kama mlikuwa mwijue hii. Muhimu sana hii. Tulikwenda sehemu kuna mwenzetu tukapewa pesa zetu sehemu ambayo tulikwenda, kuna mwenzetu mmoja aliibiwa zile hela zote. Sawa. Basi katika wakati tunarudi mwenzetu sisi tuna hela kwenye tukawape familia zetu, mwenzetu hana. Sasa ukiangalia idadi tulikuwa kwenye ile gari, mtu mmoja akitoa 10,000 10,000 tu zinafika hela za yule aliyoibiwa. Kwa tunakuwa wote tumepungukiwa 10,000 10,000. Kwa hiyo kama kuibiwa wote tumeibiwa 10,000 10,000. Kwa hiyo fikra tulikuwa tatu tuna, lakini katikati ya safari Steve kakurupuka tu, jamani, mimi nafikiria tulikuwa ndani tukitoa 10,000 10,000 itafikia kiasi fulani, hiki kiasi itakuwa itafikia hatua kila mtu atakuwa kaibiwa 10,000 10,000 huko. Mnaonaje? Kweli bwana, wazo zuri, haya. Tuchange, tukaimba wimbo pale tukamchangia yule mwenzetu sana, yeye muda huo akawa kama sisi. Kwa hiyo tukarudi nyumbani na hela zetu fresh. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafikiria mapema. Yaani mimi nikaja hivi swala kwa nini nisingefikiria mimi nikasema mpaka Steve Nyerere. Kwa hiyo ndo Mungu tukampa.
Okay.
Bwana.
Asante brother.
Haina noma, asante sana.